Tukapige kura asubuhi na mapema, tufike vituoni tukapige kura jamaa, ila tupange foreni. Usisahau na stashahada mkononi, uhakiki lazima kufika pondani. Kupiga kura ni haki yako, kumbuka jame, kwa maendeleo ya nchi yako tusirudi nyuma. Haki yako. Mwambieni baba, mwambieni mama, mwambie vijana tukapige kura, tukapige kura.
Karibu katika kipindi cha uchaguzi mkuu 2020. Uchaguzi ni utaratibu unaotumika kuwapata viongozi katika nchi, ambapo kwa Zanzibar utaratibu huo hufanyika kila baada ya miaka 5. Msimulizi wako ni Jala Makame Haji, mkuu wa division ya habari na mawasiliano kwa umma, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni taasisi pekee kwa Zanzibar yenye jukumu la kusimamia uchaguzi wa rais, wajumbe wa baraza la wawakilishi, madiwani na kura ya maoni. Katika kutekeleza majukumu yake, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar hutumia Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, sheria ya kuanzisha ofisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar namba 1 ya mwaka 2017, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 na sheria ya kura maoni namba 6 ya mwaka 2010. Mkuu wa kitengo cha huduma za sheria ndugu Hamis Isa Hamis amepata nafasi ya kuzungumzia utaratibu unaotumiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kuendesha uchaguzi mkuu.
Unapouliza nini maana ya uchaguzi, kwa mantiki ya uchaguzi wa Zanzibar, nakwambia kwamba sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imesema kwamba uchaguzi maana yake ni uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Sasa labda kitendo cha uchaguzi maana ni kile kitendo cha wale watu ambao wameandikishwa, wana sifa, watakwenda katika vituo, alafu watachagua viongozi wao kwa mujibu wanavyoona inafaa. Sasa uchaguzi huu kama ulivyo unaendeshwa kwa kufuata misingi ya sheria, kanuni, taratibu na misingi na maelekezo na miongozo ambayo inatayarishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Sasa katika hilo uchaguzi unaendeshwa kwanza kwa kufuata misingi ya katiba ambayo ndio sheria ya mama, ambayo hii inasema kwamba uchaguzi ufanyike kila baada ya miaka 5. Kifungu cha 90 cha katiba inazungumza kwamba uchaguzi mkuu utafanyika kila baada ya miaka 5. Sasa ya mwanzo kabisa ni katiba hiyo, lakini vile inasema sifa za rais, sifa za mwakilishi, nani ana haki ya kupiga kura. Kifungu cha 18 kinasema Mzanzibari alitimiza miaka 18, alitimiza miaka 18 ambaye hazuiliki kwa sababu nyingine za kisheria kupiga kura, basi huyo ndo atakuwa mwenye sifa ya kupiga kura. Lakini ukiachana na katiba, kuna sheria ya uchaguzi ambayo imeweka ule utaratibu mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo hapa utatizama kwanza watu namna gani mtu anaweza kujiandikisha ili kupata zile sifa za, ili mtu ambaye katimiza sifa atakwenda kituoni kujiandikisha. Akisha kujiandikisha atapewa kitambulisho. Akipewa kitambulisho, siku ya kupiga kura atatumia kitambulisho hicho kwa ajili ya kupiga kura. Lakini sheria ya uchaguzi pia inasema namna gani uteuzi wa wagombea utafanyika. Itapanga tume, itapanga tarehe ya uteuzi, lakini itapanga tarehe ya kuweka wazi fomu kwa ajili ya wagombea kuwekeana pingamizi, na kama zitatokezea pingamizi, tume au msimamizi wa uchaguzi, tume inasikiliza pingamizi za wagombea urais, lakini wasimamizi wa uchaguzi wanasikiliza zile za madiwani na wawakilishi, na wamepewa baada ya ule muda wa mwisho wa kuweka fomu wamepewa saa 24.
Sasa ikitokezea kwamba katika hizo saa 24 uamuzi umetolewa katika na msimamizi wa uchaguzi ambao yule mgombea hakuridhika, basi ana nafasi ya kukata rufaa kwa tume ya uchaguzi ndani ya masaa 48. Lakini sheria ya uchaguzi pia ikaweka utaratibu gani kampeni za uchaguzi zitafanyika. Kwa maana hiyo kwamba lazima kutakuwa kuna ratiba ya pamoja ya vyama vyote vile kujua kwamba kwa tarehe moja kila chama kitakuwa katika uwanja ambao ni tofauti na chama chengine, ili kuhakikisha kwamba hakuna mgongano. Lakini vile vile kwamba ratiba ile itaviwezesha vyombo vya serikali ikiwemo ofisi za wakuu wale wa mikoa na wilaya kujua kwamba katika mkoa wangu viwanja vingapi vinatumika. Lakini vile itaviwezesha vyombo vya usalama kuweza kujua sasa nipeleke ulinzi wa aina gani na katika kiwanja gani, ili kuhakikisha kwamba mikutano ile inafanyika salama na bila ya fujo. Lakini ukiachana na kwenye kampeni pia, sheria inasema wapi ubandike vifaa vyako vile vya kampeni kama mabango, picha, na wapi usibandike. Kwa vyovyote vile sheria inasema kwamba hutakiwi kubandika mabango katika skuli, katika ofisi za serikali, katika vituo vya afya na masoko, na wanaofanya hivyo maana yake wanakiuka maadili ya uchaguzi. Lakini sheria ukitizama kitu kingine inasema upigaji kura unafanyika vipi? Utafanyika upigaji kura? Upigaji kura utafanyika katika vituo ambavyo vimeamuliwa na tume ya uchaguzi kufanyika, na mara nyingi hufanyika katika skuli au katika maeneo yale ya serikali za mitaa ambayo yanatumika na watu wote, au katika viwanja ambapo pengine inaweza ikajenga kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Lakini sheria inasema nani akuwemo katika kituo cha kupigia kura. Kuna watu ambao wanatakiwa kuwemo katika kituo cha kupiga kura wakati ule zoezi linaendelea. Wale wasimamizi wa tume ambao wanashiriki kupigisha kura, lakini wajumbe wa tume, wasimamizi wa uchaguzi, kuna waangalizi wa uchaguzi, waandishi wa habari ambao wameruhusiwa wanaweza kuwemo katika vituo. Lakini mpiga kura na mpiga kura mwingine anakuwa ana mahitaji maalum, kwa hiyo mtu anayemsaidia mpiga kura, hao wote sheria inasema kwamba wanao nafasi ya kukaa katika vituo vya kupiga kura. Lakini sheria inakataza sasa baada ya wewe kwamba ushamaliza haki yako ya kupiga kura ukaendelea kubaki katika kituo kile, kwamba hicho kituo kitajaa watu na badala yake fujo itatokea, kwa hiyo urudi nyumbani ili hatua nyingine ziendelee. Lakini sheria pia inasema kwamba hizo kura zihesabiwe vipi baada ya kupigwa. Kwa hiyo kura zile zitahesabiwa katika maeneo yale yale ambayo zimepigwa, na utaratibu wa kuhesabu kura umewekwa. Kwa hiyo watahesabu kura zote, wapiga kura walikuwa wangapi, lakini walioandikishwa walikuwa wangapi, wamepiga wangapi. Kwa hiyo mgombea A kapata ngapi, mgombea B kapata ngapi, itatolewa ujumla wake, na mwisho wake mkuu wa kituo yule wa kuhesabu kura atabandika fomu ya matokeo ile ambayo kaijaza, na baada ya hapo atafunga kituo. Lakini pia inasema kwamba vipi utampata mgombea, utampata ule mgombea kwa mshindi. Kwa hiyo kutakuwa kuna hatua ya majumuisho katika wilaya. Kwanza kutakuwa kuna kituo katika kila wilaya, kutakuwa kuna kituo kimoja ambacho kinafanya majumuisho ya majimbo. Lakini na kitaifa hapa tulipo hapa katika chuo cha utalii Maruhubi SUZA hii, hapa ndo tutafanya majumuisho ya wapiga kura wa zile kura za rais. Kwa hiyo majumuisho yatafanywa kule ya uwakilishi na udiwani, na matokeo yatatangazwa kule katika ofisi za wilaya zile, na pale wanaruhusiwa kuwepo mawakala na watu wengine ambao sheria inawaruhusu. Kwa hiyo ukitizama kama nilisema kwamba kuna katiba, kuna na sheria ya uchaguzi. Sheria ya uchaguzi haikuacha hapo, lakini nasema tu kwamba kama yatatoka matokeo na kwamba mtu hakuridhika na matokeo ya uwakilishi na udiwani, basi anaweza kwenda mahakama ya mahakama kuu kupeleka malalamiko ya uchaguzi ambayo yatatolewa uamuzi ndani ya mwaka mmoja. Yaani toka kupokelewa yale malalamiko mpaka yafikie mwisho, yani yule jaji anapewa mwaka mmoja ndani ya miezi 12 au ametoa uamuzi juu ya malalamiko yale au chini ya hapo. Kwa hiyo hizo ni sheria ambazo zinaendesha uchaguzi. Sasa tumejipangaje sisi kama tume? Kama tume tumejipanga kwa vile ambavyo sheria inatupeleka. Sheria inasema au katiba inasema kwamba kila baada ya miaka 5 kuwe na uchaguzi. Kwa hiyo Ili ufanye uchaguzi kwanza lazima uwe na wapiga kura. Kwa hiyo kwa uchaguzi wa mwaka 2020 tulifanya uandikishaji mara mbili. Tumefanya uandikishaji na uhakiki mara mbili, halafu tukaweka wazi orodha za wapiga kura waliopoteza sifa, na mwisho wa siku tukapata wapiga kura ambao watashiriki katika uchaguzi huu. Kwa sasa namba ya wapiga kura ni 506,352. Hao ndio wapiga kura ambao watapiga kura katika kwa chaguzi hizo tatu za Zanzibar. Jambo jingine muhimu ambalo pengine watu wajue kwamba kuna utaratibu wa kupiga kura ya mapema, na hii itapigwa kwa mara ya mwanzo mwaka huu, kwamba watendaji wale wa uchaguzi na askari au walinzi ambao watahusika moja kwa moja katika masuala ya uchaguzi, nao hawa watashiriki katika kupiga kura ya mapema, na hilo ni jambo ambalo limewekwa kwa mujibu wa sheria. Na utaratibu wa kupiga kura, basi siku moja kabla ya upigaji kura ya jumla tarehe 27, basi katika kila kituo, katika kila center inaitwa polling center au kituo kile cha jumla ambacho kitakuwa kina vituo vidogo vidogo, pale ndio upigaji kura mapema utafanyika katika eneo moja. Sasa mpiga kura akifika atatoa kitambulisho chake, atampa msimamizi wa uchaguzi wa kituo chake, kwa sababu kutakuwa na msimamizi wa uchaguzi wa vituo vyote ambao watakuwa katika eneo moja. Akisha kutoa kitambulisho ataangaliwa katika daftari, atawekwa alama katika daftari, alafu atatamkwa kwa sauti kwamba huyu ni mtu fulani, labda mfano mpiga kura mapema huyo ni mimi hapa. Kwa hiyo yule msimamizi wa kituo atasema mpiga kura huyu ni Hamisi Isa Hamisi, katika daftari anapatikana ukurasa wa 3 mstari wa 4. Kwa hiyo na mawakala nao watapata kumtizama. Halafu sasa atatoka hapo, atapewa yule msimamizi wa kituo atampa karatasi tatu za kupigia kura, ya rais, ya ujumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani. Halafu yule mpiga kura atatoka atakwenda kuzipiga kura zake hizo, halafu atarudi tena kwa msimamizi ambaye atampatia katika alipompa zile karatasi atampa pamoja na bahasha. Kwa hiyo atapiga kura zake zile, halafu atazikunja vizuri, atazitia kwenye bahasha. Halafu akirudi pale kwa msimamizi wa uchaguzi atapewa bahasha moja kubwa kwa mkuu wa kituo, ambazo atazitia bahasha zake zote tatu, halafu baadaye atakwenda kuzitumbukiza katika sanduku la kura. Sasa baada ya kuzitumbukiza katika sanduku la kura, hataondoka hapo, atapakwa wino, halafu baadaye ndo ataruhusiwa kutoka kituoni. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kura ya mapema. Na ikimalizika upigaji kura ya mapema, watu wakimalizika au ikifika saa 10 kituo kitafungwa na sanduku lile litabaki pale pale. Sanduku lile litabaki pale pale mpaka kesho siku ya pili mapema, kabla ya kuanza upigaji kura pamoja, msimamizi wa kituo wa jumla wale tunamuita overall PO, yeye atalifungua sanduku lile, halafu atazitoa kura kuziweka kwa kila kituo. Manake atakuwa na bahasha nyingine kubwa zaidi kuzichukua zile bahasha kubwa ambazo zilitiwa katika sanduku. Na atazijuaje? Atazijua kwa sababu hizi bahasha ambazo zinatiwa bahasha za kura tatu zinaandikwa kituo na namba ya mpiga kura. Kwa hiyo atajua tu bahasha hii iliyokuwa katika bahasha la kura mapema ni ya kituo namba 1 na mpiga kura namba hii. Kwa hiyo ataitia katika bahasha namba 1. Hii namba 2 atatia namba 2 mpaka zitakapomalizika zile, alafu atawakabidhi wale ambao watafatana na mawakala na walinzi kwenda katika vituo vyao kwenda kufungua vituo kwa ajili ya kupiga kura ya pamoja. Huo ndio utaratibu wa kura ya mapema. Sasa tumejiandaa hata katika kura ya mapema, lakini tumejiandaa vile vile kwa uchaguzi mzima. Sasa hivi kama umeona kwamba tumeshahamia katika kituo cha uangalizi hichi, kwa sababu hapa tunafanya huduma tatu. Hapa matokeo yatatangazwa hapa, lakini waangalizi wanapewa huduma hapa. Kwa mfano usajili, waangalizi watasajiliwa katika kituo hichi cha matokeo, lakini wanahabari hapa ndipo watakapopewa vile vibali vya kushiriki katika kutoa taarifa za za uchaguzi. Kwa hiyo tumejiandaa hivyo, lakini maandalizi makubwa kwamba tulifanya marekebisho makubwa ya sheria na tulijitahidi kwa kadiri ilivyowezekana kwamba tukatoa elimu ya kutosha, na uzuri zaidi kwamba wananchi, wagombea na watu wengine wameonyesha sasa kwamba sheria wamefahamu na wameifanyia haki. Kwa kweli katika mchakato ule wa uteuzi tumeona kwamba watu wengi kabisa wameweka pingamizi, kwamba sasa wanafahamu kwamba namna gani uweke pingamizi na masharti gani yanatakiwa, na instead ya kwamba watu wakaanza kufanya fujo, basi wameanza kufuata sheria. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo linatakiwa liigwe. Kwa hiyo tumejiandaa kwa staili hiyo.
Kumalizika kwa uchaguzi mkuu ndio mwanzo wa matayarisho ya uchaguzi mkuu mwingine. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imejipanga mapema zaidi kutayarisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kuliko chaguzi zote zilizopita kwa kutoa miongozo ya upatikanaji wa vifaa vya uchaguzi. Mkuu wa kitengo cha manunuzi na uondoshaji wa mali Bi Mariam Bakari Ali amefafanua zaidi.
Tulitangaza tenda za uchaguzi mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa 2020. Kulikuwa kuna tenda ambazo zinahusiana moja kwa moja na uchaguzi na kulikuwa kuna tenda ambazo zinahusiana na utawala kwa mambo ya uendeshaji. Tenda za uchaguzi zilikuwa kuna vifaa tofauti tofauti. Katika tenda hizo kulikuwa kuna masanduku ya kura, vituturi, wino, lakiri ambazo zitafungiwa masanduku, stationery ambazo zitatumika katika kutangazia kuprinti daftari la wapiga kura na vifaa vinginevyo. Katika vifaa ambavyo vinahusiana na utawala kulikuwa kuna vifaa vya laptop kwa wafanyakazi, desktop kwa vituo vya utangaziaji vya uchaguzi, polling center. Kulikuwa kuna vifaa pia ni vya printer kwa wafanyakazi wa watendaji wa uchaguzi na vifaa vingi ambavyo vinahusiana na uchaguzi. Katika zabuni hizo tulikuwa tunatarajia mpaka mwezi wa 6 vifaa vyote vitakuwa vimeshaingia tume ya uchaguzi, vishaingia ofisini kwa ufupi. Lakini mpaka tunazungumza muda huu mwezi wa 9, 100% vifaa vyote vimeshaingia na vipo tayari kwa kufanyiwa kazi. Vifaa vyote vipo na tuko tayari kwa uchaguzi kama tulivyojipanga. Natumai kwamba uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa na tumejipanga na tuko tayari kwa uchaguzi.
Kama tunavyojua, bila wapiga kura hakuna uchaguzi. Kwa kuliona hilo, Tume ya Uchaguzi mapema iliandikisha wapiga kura wapya na kufanya uhakiki wa taarifa za wapiga kura kwa lengo la kutoa haki ya kupiga kura kwa kila Mzanzibari aliyetimiza sifa. Mkuu wa kurugenzi ya mifumo ya uchaguzi Bi Mwana Kombo Machano Abu anaeleza namna tume ilivyotekeleza jukumu hilo la kuandikisha wapiga kura.
Kama tunavyojua, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inakabiliwa na uendeshaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na pia katika kufanikisha hilo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kitu cha mwanzo kwanza inatakiwa iwe na wapiga kura. Hilo ni jambo muhimu kwanza. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi ilifanya uandikishaji wa wapiga kura kwa kutumia vifaa ambavyo havikuwasumbua sana wananchi. Tuliandikisha wapiga kura wote ambao walijitokeza katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, na katika kufanya hilo tulifanikiwa kupata jumla ya wapiga kura 566,352. Hao ndio jumla ya wapiga kura ambao tumewapata katika kuandikisha wapiga kura. Lakini pia baada ya uandikishaji huo, Tume ya Uchaguzi iliendelea na zoezi la kuwapatia wapiga kura shahada zao mpya, kwa sababu tu ilihakiki wapiga kura na kuandikisha wapiga kura wapya. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi ilitoa pia vitambulisho vipya kwa wapiga kura wake. Lakini katika kutoa vitambulisho hivyo vya wapiga kura, Tume ya Uchaguzi imefanikiwa kutoa vitambulisho hivyo kwa wapiga kura Wanaofikia 95%. Lakini bado hadi kufikia sasa hilo zoezi la utoaji wa vitambulisho vya wapiga kura linaendelea, na Tume ya Uchaguzi itatoa vitambulisho hivyo hadi siku ya kupiga kura ili kuwawezesha wapiga kura wake wote waweze kupiga kura. Lakini baada ya zoezi la uandikishaji na utoaji wa shahada, Tume ya Uchaguzi ina mambo mengine ambayo inaendelea kuyafanya. Kama tunavyojua, lengo ni kutayarisha daftari la wapiga kura ili kuweza kulitumia siku ya kupigia kura. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi baada ya kukamilisha zoezi hilo imeendelea na utayarishaji wa daftari la wapiga kura ambalo linatarajiwa kufungwa wiki moja baada ya kuteua wagombea, lakini pia litafunguliwa siku 21 baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu. Hii ina maana kuwa wakati huo baada ya hiyo wiki moja hatutaandikisha mpiga kura yoyote, yani hakutakuwa na kuingia katika hilo daftari, hakutafanywa marekebisho ya mpiga kura, lakini pia hakutakuwa na uhamisho wa taarifa za wapiga kura hadi itakapofikia siku 21 baada ya uchaguzi. Zoezi hilo litafanyika tena la kurekebisha taarifa ama kuhamisha taarifa za wapiga kura. Lakini baada ya kufunga daftari, Tume ya Uchaguzi inakuwa inaendelea na maandalizi yake ya kuchapisha daftari la wapiga kura. Kama tulivyosema, daftari hilo tunalitumia katika uchaguzi mkuu ambao unafanyika au chaguzi zote ambazo zinafanyika zinazofanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Hata hivyo, ili kuona wananchi wanapata uelewa juu ya masuala ya uchaguzi, Tume ya Uchaguzi inaendelea vyema kutekeleza jukumu la kisheria kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 4 mabano 1 mabano B la kusimamia, kukuza na kuratibu elimu ya wapiga kura. Ndugu Juma Sanuf Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura, habari na mawasiliano kwa umma, anafafanua zaidi.
Kitengo changu cha elimu ya wapiga kura ama kurugenzi yangu ya elimu ya wapiga kura, habari na mawasiliano kwa umma ni miongoni mwa vitengo, ni miongoni mwa kurugenzi muhimu katika Tume ya Uchaguzi ambazo zinazochangia kufanikisha kwa huo uchaguzi wenyewe, kwa sababu uchaguzi bila elimu manake ni sawa sawa na kwamba kuwakosesha wapiga kura kupata uelewa. Manake uelewa wapiga kura ili waweze kushiriki kikamilifu na kuweza kutoa maamuzi yao wenyewe bila kutenzwa nguvu, manake lazima apate elimu ya wapiga kura ambayo ndiyo itakayowasukuma kuweza kutoa maamuzi sahihi siku ya uchaguzi. Vile vile kuwataka wanahabari kuyapa kipaumbele masuala ya uchaguzi kuelekea mwaka 2020, kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba wadau wa habari ni wadau muhimu sana, na kwa sababu wanawafikia wapiga kura walio wengi tena kwa muda mfupi na kwa urahisi. Kwa hiyo eneo hili tumeshalikamilisha kuonana na wanahabari, lakini pia vile vile kuna semina ambazo zimepangwa na Tume ya Uchaguzi za kwenda kukutana na wadau wa makundi maalum. Tumepanga semina za makundi maalum ya vijana kwa upande wa Unguja na kwa upande wa Pemba, lakini pia vile vile tuna kundi jingine la wanawake, makundi ya wanawake, nao tutakutana nao ili kuwahamasisha juu ya swala zima la ushiriki wa uchaguzi mkuu kuelekea 2020. Pia kundi jingine ambalo tumepanga kukutana nalo Tume ya Uchaguzi, kundi la watu wenye ulemavu. Hapa tumegawa makundi takriban makundi mawili makubwa. Tuna kundi la watu wasioona ambao watu hawa tutawafanyia semina ya namna ya kutumia kile kifaa kinachoitwa tactile ballot folder. Semina yao hawa watu wasioona tutawajumuisha na wale albino, ambapo tunategemea kufanya semina hiyo siku moja, tutachanganya kwa pamoja ili kuelekeza namna ya kupiga kura na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Hali kadhalika tutakuwa na semina nyingine ya viziwi. Viziwi nalo ni kundi moja ambalo miongoni mwa makundi maalum ambalo tunategemea kukutana nalo kwa upande wa Unguja na upande wa Pemba. Tutahamasisha, tunakwenda kuhamasisha namna ya ushiriki wao, lakini pia vile vile fursa kipekee wamepata ndugu zetu wa viziwi, wametuletea maombi kwamba wanao wanachama wengi ambao ni viziwi na wana changamoto ya mawasiliano. Kwa hiyo nao tumepokea maombi yao, tutakwenda kuonana nao katika ngazi za wilaya, tutapangia muda kwenda kuonana nao na kuweza kuwaelimisha kwa lile ambalo lililo lililojiri na waweze kujua utaratibu gani utakaotumia ili kuweza kuitumia haki yao ya msingi. Lakini vile vile nataka nikumbushe wananchi kwamba kuelekea uchaguzi huu wa 2020 utaratibu wetu wa kawaida utakuwepo wa kuwahudumia wale watu wenye mahitaji maalum mwanzo katika vituo vyetu vya kupiga kura, na Tume ya Uchaguzi Zanzibar imejipanga kuwapatia vitambulisho maalum. Tumeshawasiliana nao watu wenye mahitaji maalum na washatupatia takwimu za watu ambao watakaoshiriki katika huo mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeshatayarisha hivyo vitambulisho, takriban vitambulisho 8,000 vitaprintiwa kwa watu wenye mahitaji maalum na kuvigawa katika mamlaka zao husika, ili mwisho wa siku na wao waje kushiriki uchaguzi kwa salama na amani bila ya kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo tuombe wananchi kutupa ushirikiano katika eneo hili. Ndugu zetu askari watakapo vituoni pia vile vile tuwaombe ushirikiano watakapowaona wapiga kura hawa wenye mahitaji maalum ambao watakaokuwa na beji maalum, basi wawape vipaumbele, wasikae foleni, na wananchi pia vile vile watupe ushirikiano katika eneo hili. Mbali ya mikutano hii ambayo imepangwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, lakini pia vile vile tutakuwa tuna uhamasishaji katika maeneo ya vijijini na mijini. Tutakuwa tuna zile tunaita sanaa matangazo ya barabarani ambayo yanahamasisha wapiga kura kujitokeza kwa salama na amani. Kwa hiyo eneo hili pia tutalifanyia kazi kuona kwamba tunahamasisha wapiga kura katika maeneo yetu ya Unguja na Mapemba, mijini na vijijini. Pia vile vile Tume ya Uchaguzi imepanga kwamba itakuwa na sanaa za maonyesho zile za vijijini. Kuna baadhi ya maeneo kwamba yanaonekana kwamba hayafikiki, ama tunaita maeneo tete, maeneo yale ambayo pengine hakuna access ya information yote, kipeperusha kifiki, gazeti halifiki. Kwa hiyo nalo tumelitengea program ya kuweza kuona kwamba wapiga kura nao wako kule ndani ya maeneo ya vijijini kwamba wanapata mawasiliano kwa namna moja au nyingine. Hatukuishia hapo, ili kuona kwamba kila mpiga kura anapata nafasi yake ya kushiriki kikamilifu. Pia vile vile Tume ya Uchaguzi imeandaa machapisho mbalimbali. Tutakuwa na posta ambazo zinazojumuisha ushirikishwaji wa makundi maalum, makundi ya wanawake, makundi ya watu wenye ulemavu, lakini pia vile vile na makundi ya vijana. Nataka tukumbushe kwamba ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi mnamo mwaka 2015 imeandaa sera ya jinsia na ushirikishwaji wa makundi maalum, sera ambayo inataka kila kundi la wanawake, watu wenye ulemavu, vijana kwamba wanashiriki kila hatua ya mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo na sisi Tume ya Uchaguzi tumeandaa matangazo mbalimbali, tumeandaa machapisho kwanza ya makundi maalum, lakini pia vile vile tumeandaa matangazo ya radio na television ya kuhamasisha makundi haya kuona kwamba ni miongoni mwa makundi lengwa na makundi muhimu kwamba yashiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Manake katika wapiga kura tulionao zaidi ya 45% ni vijana. Kwa hiyo tutatumia nafasi pia vile vile katika mitandao ya kijamii kuwahamasisha vijana kushiriki kikamilifu. Tutatumia Instagram, tutatumia Twitter, tutatumia YouTube. Hii yote kuona kwamba wapiga kura wale kundi kubwa la vijana nao wanahamasika na wanatumia haki yao ya msingi ya kidemokrasia. Hatukuishia hapo, Tume ya Uchaguzi pia vile vile tuna program zile za vipindi vya radio na television. Tuna weekly program kuanzia wiki ambayo takriban ya wiki 6-7 tulizobakia nazo hivi sasa, tutakuwa tuna vipindi endelevu kupitia radio TV yetu ZBC TV na radio siku ya Jumatatu kile kipindi kitaruka saa 3 usiku. Lakini pia vile vile tutatumia radio na television za binafsi pia vile vile kwa ajili ya kuhamasisha ama kwenda kufanya vipindi na program mbalimbali ambazo zenye dhamira ya kuelimisha wapiga kura namna bora ya kushiriki katika mchakato wa uchaguzi, na mwisho wa siku kura ya mpiga kura iweze kuhesabika na tuseme kwamba iitwe valid vote. Manake dhamira ya elimu ya wapiga kura, kwanza watu kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi, lakini dhamira ya pili kwamba kuona ile kura inayopigwa na mpiga kura kwamba inabakia salama bila kuharibika.
Tume ya Uchaguzi iko tayari kuendesha uchaguzi. Kila idara imekamilisha kazi yake na kila hatua ya uchaguzi imekamilika, ambapo mpaka sasa hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza na tume itakamilisha hatua zote za uchaguzi kama ilivyopangwa kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa. Mkuu wa Kurugenzi ya Rasilimali Watu, Mipango na Uendeshaji, Ndugu Saadun Ahmed Hamis analithibitisha hilo.
Na kwa upande wa maandalizi ya uchaguzi naona tunaendelea vizuri, hasa kwa kurugenzi yangu ambayo kazi kubwa kwanza ni kutafuta watendaji wa shughuli zote zinazohusika na uchaguzi, na tayari tumesha Tumeshaajiri watendaji wa muda wa majimbo ambao tayari tunao katika kila jimbo watendaji wawili. Kwa upande wa watendaji wa muda ambao wataongezea nguvu katika baadhi ya taasisi au idara zetu za ndani, kuna idara ya elimu ya wapiga kura ambao tayari tumeshawapatia watendaji ili kuongeza nguvu katika habari na utoaji wa elimu ya wapiga kura. Lakini vile vile kuna idara ya mifumo ya uchaguzi ambao tumeongeza watendaji wa muda watafanya kazi kwa siku za uchaguzi, pamoja na idara inayoifanyia kazi ya kurugenzi ya utawala na mipango ambao tumeongeza madereva pamoja na watendaji watoa huduma mbalimbali katika shughuli za kiutawala. Kwa hiyo kwa matayarisho ya watendaji nahisi kwamba tuko vizuri mpaka sasa hivi. Lakini vile vile jukumu jingine ni upatikanaji wa vifaa vya uchaguzi ambavyo vinahusika na kurugenzi. Kwa hiyo vifaa vyote mpaka sasa hivi muhimu vinavyohitajika vya uchaguzi tayari vipo ghalani, na kwa upande wa ghala tumeongeza nguvu vile vile kwa watendaji wa ghala. Kuna vifaa katika wilaya mbalimbali ambavyo tayari vishakuwa packed kwa wilaya, na tunatarajia kuanzia wiki ijayo kwa vifaa ambavyo sio muhimu sana kwa shughuli za uchaguzi, sio maana muhimu na kusudia sio sensitive kwa shughuli za uchaguzi, vinaweza vikasafirishwa mapema, tutavipeleka Pemba wiki ijayo. Kwa hiyo tutabakisha vifaa ambavyo ni very sensitive kama wino wa usiofutika pamoja na kura, hizo tutasafirisha siku tatu au wiki moja kabla ya siku ya kupiga kura. Lakini kwa upande wa vifaa vya stationery, polling booth, yani vituturi na vitu vingine, hivyo viko tayari na vishafungwa kwa mujibu wa wilaya, tutavisafirisha karibuni. Kwa upande wa kupata huduma, kutokana na matayarisho tuliyoandaa, tunaamini kwamba tutatoa huduma nzuri, kwa sababu safu ya watendaji iko vizuri, wana elimu inayopaswa kuwa nayo kwa shughuli zao, na vile vile vifaa tunavyohitaji kwa shughuli za uchaguzi vote vimepatikana. Hatuna changamoto ya ukosefu wa vifaa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni matumaini kwamba huduma kwa wapiga kura zitakuwa nzuri na za mafanikio, na tutaona maoni yao baada ya kufanyika kwa hiyo kazi. Kwanza tunawaambia wananchi, tunahamasisha kudumisha amani, ndio kitu cha muhimu. Yaani tuwe na amani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wasifuate ushabiki wala uchochozi kutoka pahala popote. Hii nchi iko vizuri toka uchaguzi uliopita, na tunategemea kwamba uchaguzi isiwe ndo sababu ya uvunjifu wa amani, na hilo ndo lengo kubwa tu. Isiwe kwamba kila uchaguzi ndo amani inatoweka au amani inaharibika. Message kwamba uchaguzi isiwe ni sababu ya kukosa amani katika nchi. Tunawaambia na tunawaasa kwamba waache hiyo tabia, kwa sababu kwanza kuna miongozo mbalimbali tumetoa. Muhimu kubwa zaidi kwamba tuna maadili ya uchaguzi ambayo yanahusu hao viongozi wa vyama vya siasa, yanahusu viongozi wa serikali na vile vile na yanatuhusu sisi tume ya uchaguzi. Na ukisoma huo waraka wa maadili ya uchaguzi, moja ni kwamba kutokuchochea washabiki wao au wenyewe katika kuharibu uchaguzi au kuvunjika kwa amani. Na uzuri wa hiyo waraka kwamba vyama vyote vimetia saini katika maadili hayo. Kwa hiyo tunategemea kwamba hawatokiuka maadili ambayo wameyatia saini wao wenyewe kwa pande zote tatu. Kwa upande wa waangalizi, kama kawaida tumefungua kituo cha waangalizi, waandishi wa habari pamoja na kutangaza matokeo ya uchaguzi. Kipo Maruhubi katika taasisi ya maendeleo ya utalii ambayo ni taasisi ya SUZA. Kituo mpaka sasa hivi kimeshafunguliwa toka tarehe 1 Septemba na kinafanya kazi vizuri. Nini kitafanyika katika kituo? Kwanza, kwenye kituo ndo kituo ambacho tumepekelea baadhi ya fomu za wagombea wa uchaguzi kwa upande wa rais, na vile vile ndo kituo ambacho tumefanya display ya wagombea wa uchaguzi kwa upande wa rais. Lakini vile vile shughuli za tume ya uchaguzi kwa kuanzia kipindi baada ya uteuzi, karibu shughuli zote zitafanyika hapo, na waangalizi wote wa uchaguzi watakaomba vibali vya uchaguzi watapatiwa huduma katika kituo hicho cha uangalizi. Lakini vile vile kuna waandishi wa habari wa ndani na wa nje watakaotaka vibali vya kufanya coverage ya uchaguzi, itabidi wafike kwenye kituo hicho kwa ajili ya kupatiwa huduma zinazostahiki. Kituo vile vile kitakuwa na huduma za mikutano mbalimbali pamoja na makundi ya waangalizi, lakini vile vile tunatoa huduma za ugawaji wa vipeperushi na taaluma mbalimbali za uchaguzi. Kwa hiyo kituo kiko vizuri, naweza kusema kwamba kinafanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa shughuli za uchaguzi.
Mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Bwana Thabit Idarus Faina anaelezea kwa uwazi matayarisho ya uchaguzi mkuu 2020.
Kwa mujibu wa sheria, Tume ya Uchaguzi kila unapomaliza uchaguzi mkuu huwa inaanza utaratibu wa kuandaa uchaguzi mkuu unaofuata. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilifanya uchaguzi mwaka 2015 na marejeo yake mwaka 2016. Baada ya hapo, Tume ya Uchaguzi ikafanya mapitio ya sheria zake mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho ili kuweza kuendesha uchaguzi wa mwaka 2020 kwa ufanisi zaidi kama ambavyo uliofanyika katika uchaguzi zilizopita. La Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar baada ya kufanya review ya sheria, Baraza la Wawakilishi ikapitisha sheria mpya ya uchaguzi, na jumla ya sheria hizi zilikuwa mbili: sheria ya afisi ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar na sheria ya uchaguzi ya namba 4 ya mwaka 2018, ambayo kwa sasa Tume ya Uchaguzi ndio ambayo inaifuata katika kuendesha uchaguzi mkuu huu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Lakini lengo haswa la kufanya mabadiliko ya sheria ni kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zilitokeza katika chaguzi zilizopita kwa sasa zinakuwa hazipo. Baada ya kumaliza tukio hilo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilifanya uandikishaji, na uandikishaji huu ulikwenda sambamba na uhakiki wa wapiga kura wote waliokuwa ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Uhakiki ambao ulifanyika kwa ufanisi zaidi na kuwa na daftari ambalo litaweza kutumika kwa uchaguzi mkuu huu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu. Lakini kiujumla waliojitokeza kwa ujumla wake walikuwa ni wananchi wengi kama tulivyotarajia. Jumla ya wapiga kura 566,352 waliandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambao matarajio yetu ndio watakuwa wapiga kura katika uchaguzi huu ambao unaofuata. Lakini pia katika swala la maandalizi ya mapema, Tume ya Uchaguzi kwa mara ya kwanza imeandaa au imefanya ununuzi mapema zaidi ukilinganisha na chaguzi zilizopita, kwa lengo la kuhakikisha vifaa vyote vimewasili katika godown za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa lengo la kufanikisha uchaguzi huu ambao ni uchaguzi utakuwa wa aina yake. Nikisema wa aina yake, kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria kwamba uchaguzi ambao utakuwa tunapiga kura kwa siku mbili tofauti. Mabadiliko ya sheria ya kifungu namba 82 mabano 1 mabano 2 imewapa fursa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watendaji wa tume kupiga kura mapema. Hivyo tume kwa mujibu wa sheria hiyo imepanga kuwa tarehe 27 itakuwa kura ya mapema, lakini tarehe 28 ndio itakuwa kura ya jumla jamala, ambapo wananchi hapo watamaliza zoezi au watahitimisha zoezi hilo kwa kupiga kura kumchagua mgombea ambaye wanamhitaji. Hadi sasa ambapo tunapozungumza, vifaa vyote tayari vipo katika godown, na tunachokifanya hivi sasa kuhakikisha kwamba kuzianza sasa kuzisambaza kutoka katika godown la makao makuu na kwenda katika godown la makao makuu ya Pemba kwa vile vifaa ambavyo vitatumika Pemba. Tukimaliza hatua hiyo, tutavisambaza vifaa hivyo katika ngazi za wilaya ili kwa lengo kwamba wilaya sasa wakae tayari kwa ajili ya kufanya huo uchaguzi na vifaa vyote ambavyo vinavyohusika vikuwepo katika eneo husika. Lakini Tume ya Uchaguzi katika hatua ya kufanya uchaguzi huu lazima inakuwa inaajiri wafanyakazi wengine wasaidizi. Kama unavyojua kwamba wafanyakazi wasaidizi wamegawika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni maafisa wa majimbo, ambapo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa sasa imeshatekeleza hilo jukumu, imeajiri jumla maafisa wasaidizi wa majimbo ni 100, kwa kila jimbo kuna wasaidizi wawili. Lakini baada ya kumaliza hatua hii, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeshatoa tangazo kwa ajili ya kuwataka wale ambao wanaotaka nafasi ya kusimamia uchaguzi katika ngazi ya vituo, nalo tangazo limeshatoka na hivi sasa wameanza kuomba, na matarajio yetu baada ya kupatikana hao tutatangaza kwa lengo tu, kwa sababu kama masharti ya sheria yanavyosema, wale wote ambao wanahitajika kupiga kura mapema wanatakiwa Tume ya Uchaguzi waombe siku 21 kabla au si chini ya siku 8. Kwa hiyo matarajio yetu tuwe ndani ya siku husika, ili kwa wale ambao wenye sifa ya kupiga kura mapema kama watendaji wa tume waweze kuomba Kwa sababu tayari itakuwa wameshateuliwa kwa ajili ya nafasi hizo za vituoni. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama nao tutatolea tangazo rasmi kwa ajili ya kuomba kwa wale wote ambao wamepangiwa kazi za kiuchaguzi kwa lengo la kuweza kupiga kura yao ya mapema ili washughulike na majukumu yao kama sheria ambavyo inavyotaka. Niseme tu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar hivi sasa imeshapitisha wagombea wote wa pande zote mbili, kwa maana kwamba kwa pande mbili au pande tatu niseme, kwa maana kwamba hivi sasa wagombea wote wa nafasi ya urais wameshapitishwa, licha kwamba tumeliona lilikuwa kuna pingamizi kwa mujibu wa sheria. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imesikiliza pingamizi hiyo na imeshatolea maamuzi, na maamuzi ambayo yametolewa kwamba wagombea wote 17 wataendelea na mchakato wa kuwania nafasi ya urais ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Lakini pia katika ngazi ya uwakilishi na madiwani, hizi nafasi zinahudumiwa katika ofisi zetu za wilaya na maafisa wa majimbo ndio wanahusika katika mchakato wa awali, katika kuwapa fomu, katika kupokea fomu, katika kusikiliza kama kutakuwa kuna mapingamizi, na taratibu hizo zote tayari hivi sasa zimeshafanyika na wamesikiliza pingamizi hizo ambazo zimetokea kwa baadhi ya majimbo. Na hivi sasa kama kuna wale ambao hawakuridhika na uamuzi ambao umetolewa na afisa wa jimbo, basi kinachofuata sasa ni kukata rufaa, na baada ya kukata rufaa Tume ya Uchaguzi itakaa na kusikiliza rufaa hizo. Na ikumbukwe kuwa Tume ya Uchaguzi ndio mwamuzi wa mwisho katika hatua hii ya mwisho katika kusikiliza maamuzi haya. Hakuna mahakama nyingine ambayo kwa wakati huu katika swala hili la kiuchaguzi inakuwa ina jukumu la kuweza kusikiliza rufaa hizo. Muundo wa uendeshaji wa kesi hizo unaandaliwa, utaratibu mzima unaandaliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaandaa aina gani ya usikilizaji wa pingamizi hizo ili kwa ajili ya kutoa haki kwa mwenye haki yake ya kuweza kufanya kile ambacho alichopaswa afanye ikiwa amefanya kwa mujibu wa sheria. Na tunatarajia tu kwa baada ya kumaliza zoezi hilo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itakuwa inaendelea na zoezi la kuratibu kampeni. Ratiba ya kampeni tayari imeshaanza, ishatoka na wananchi kwa ujumla wanayo, lakini pia vyama vya siasa tayari hivi sasa wanajua ratiba nzima ya uchaguzi, isipokuwa ratiba ya uchaguzi baadhi ya wakati inakuwa inatoka awamu ya kwanza, awamu ya pili, kutokana na baadhi ya matukio mbalimbali yanayojitokeza katika vyama vya siasa, aidha kuomba kwamba mimi kikao hichi au mkutano huu hautafanyika, utafanyika tarehe hii, na kama ipo nafasi wanaruhusiwa. Kwa hiyo ratiba yetu haikujifunga kwamba lazima itekelezwe kama ilivyo hii ya kampeni, lakini kama kuna chama ambacho kinahisi, kwa mfano kama leo kuna chama cha DP tunapozungumza ambacho kilitarajiwa kufanya kampeni zake kuanzia tarehe 12, wameleta uhairisho wa kusema kwamba tarehe hii wao hawataweza kufanya na watajipangia, wamependekeza siku nyingine. Kwa sisi tunachokitaka chama ikifikia katika hatua kama hiyo ni kulitaarifu jeshi la polisi juu ya ratiba kupanguka kwake kwa lengo tu la kuwasaidia wenzetu wa ulinzi na usalama wasije wakapanga ile timu ya ulinzi wanafika katika viwanja inakuwa haipo. Kiujumla niseme tu kwa upande wa tume tumejipanga vizuri kuhakikisha zoezi hili tunaendesha kwa ufanisi zaidi kama chaguzi nyingine ambazo tunazifanya, lakini pia kuhakikisha kuendesha uchaguzi ulio huru na wa haki na salama. Na chengine tu kwa kuwataka wananchi kuhakikisha kwamba kwa wale wote ambao wana sifa za kwenda kupiga kura wajitokeze katika zoezi la kupiga kura, lakini pia baada ya kupiga kura wanapaswa warudi zao majumbani, na lengo la kurudi majumbani tunahakikisha kwamba tume ya uchaguzi inaendelea na taratibu nyingine, na taratibu hizo ni kuhakikisha kwamba baada ya kumaliza upigaji wa kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Na wale mawakala ambao wameteuliwa kwa mujibu wa sheria watakuwepo katika vituo kuhakikisha kuona kwamba namna gani wanalitizama zoezi, na baada ya kumaliza tume itatoa matokeo. Na matokeo haya tunatarajia ndani ya siku 3 kwa mujibu wa sheria tutakuwa tayari tumeshakamilisha baada ya kumaliza zoezi la uchaguzi. Hapo ndo tume ambapo tulivyojipanga katika hatua hizo ambazo tunatarajia kuzikabili, lakini pia kuendelea kutoa elimu ya kila siku hadi kufika katika uchaguzi. Kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali tutakuwa tukitoa elimu hiyo kwa lengo la kuwaelewesha wapiga kura wote ili wasiharibu kura zao na ili wasipuuze kwenda kupiga kura zao, kwa sababu kura zao ndizo zitakazosaidia kumleta mgombea ambaye wanamhitaji. Lakini pia tutambue tu swala zima la kudumisha amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu ndiyo tunu ya taifa kwa taifa letu. Kwa hiyo vyema tu kusisitiza kwamba zoezi la uchaguzi ni hatua moja ambayo inafanyika kila baada ya miaka 5, lakini amani ya nchi hii Inapaswa kulindwa kwa siku zote, kwa sababu bila kuwepo na amani hakutakuwa na uchaguzi, lakini bila kuwepo na amani hakutaweza kupatikana maendeleo ya wananchi wanayotaka, kwa sababu lengo la kupita kwenye uchaguzi mwananchi kuchagua mgombea anamhitaji, lakini pia kuhakikisha kwamba yule aliyomchagua anamletea maendeleo kwa katika eneo lake na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo matarajio yetu ili aweze kupatikana maendeleo, amani ni kitu muhimu. Kwa hiyo vyema kwa wanasiasa kufikiria kwanza amani na kuto kuendekeza maslahi binafsi au utashi binafsi wa vyama vyao vya siasa, na kuona kwamba taifa letu ni tunu na amani yetu ni tunu kwa vizazi vyetu ambavyo vinafuatia baada ya sisi kuondoka katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo kwa uchache au kwa maelezo mafupi, hayo ndo maandalizi mazima ya uchaguzi ambao sisi tume tumejitayarisha, na tutaendelea na vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinarekodiwa na vitakwenda live kupitia katika ZBC kwa lengo la kuwaelimisha na kuwapa fursa wananchi kwa ajili ya kuuliza maswali, na watarajie tu kama mkurugenzi wa uchaguzi nitakuwepo katika vipindi mbalimbali, lakini pia wajumbe wa tume ya uchaguzi pamoja na mwenyekiti tunaweza pia kupanga vipindi vya kuwepo katika kuweza kuwaelezea wananchi nini hivi sasa tume inafanya na nini inahitaji, na waendelee tu kuiamini tume na kuisikiliza tume katika masuala yote yanayohusiana na masuala ya kiuchaguzi. Kwa mwisho kabisa niwaambie, piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako.
Baada ya kupata maelezo kwa mkurugenzi Thabit Idarus Faina, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha uchaguzi mkuu 2020, kipindi ambacho kimetayarishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na kusimuliwa na mimi Jala Makame Haji, mkuu wa Division ya Habari na Mawasiliano ya Umma, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako.
Tukapige kura asubuhi na mapema, tufike vituoni tukapige kura jamaa, ila tupange foreni. Usisahau na stashahada mkononi, uhakiki lazima kufika pondani. Kupiga kura ni haki yako, kumbuka jame, kwa maendeleo ya nchi yako tusirudi nyuma. Haki yako. Mwambieni baba, mwambieni mama, mwambie vijana tukapige kura.